Na wakawa wanasema utakuwa ndo mwisho wa dunia.
Ilisemekana siku hiyo.
Siku hiyo nikiwa nimevuta bangi na nimelewa sana,
Mm.
ndipo nilianza kulia na kukumbuka kwamba kama leo Yesu anarudi, manake mimi mbinguni siendi.
Mm. Mm. Mhm.
Nililia sana siku hiyo
Mm.
kwa sababu nilikuwa na matukio mengi sana. Hata biashara nilipokuwa nafanya ilikuwa haiendelei.
Mm.
Nikifanya biashara, nikipata pesa, nikiwa na mawazo ya kufanya jambo fulani, ile pesa inapukutika kabisa, siwezi kufanya chochote.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo nililia sana kwamba Yesu kama anarudi, maana yake mbinguni siendi, ninaenda motoni.
Ndio.
Nakuwa naunganisha unganisha matukio, maisha nilivyoishi, sijawahi pata raha hata siku moja nikiwa duniani.
Mm.
Lakini sasa pia ninaenda motoni.
Mhm.
Baada ya hapo niliwaza sasa kurudi nyumbani kwetu.
Sawa.
Lakini nikawapigia simu wazazi. Nikawaambia mbona kila ninachofanya mimi sio ni mafanikio?
Mm.
Au mlishanitoa ndagu?
Mhm.
Nilijaribu kumuuliza mamangu swali hilo gumu sana.
Ndio.
Lakini walinisii na wakawa wameniomba nirudi nyumbani.
Mm.
Nikarudi nyumbani.
Mhm.
Lakini bado siwezi fanya chochote mpaka nimevuta bangi.
Yeah.
Niliporudi nyumbani, wazee wangu kwa kuwa walikuwa wameokoka, tukawa tunaenda nao kanisani.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naenda tu, lakini nikitoka naenda kuvuta bangi.
Mm.
Naenda nikitoka naenda kuvuta bangi. Lakini mwaka 2011
Mm.
ndipo nilipokutana na Yesu rasmi.
Mhm.
Alikuwa anahubiri mzee mmoja kwenye kanisa moja la EAGT, anaitwa Mchungaji Douglas Elia.
Eh. Ndio.
Ndipo nilipokutana na injili yake ambayo ilinibadilisha.
Mm. Sawa.
Na baada ya kukutana na injili hiyo,
Siku hiyo ilikuwaje?
siku hiyo tulienda tu baada ya kuwa tulikuwa tunaenda kanisani na wazee, lakini siku hiyo tukawa wamehamia kanisa lingine na nikawa nimeenda.
Mm. Sawa.
Nilipoenda yule mzee alihubiri injili ambayo iligusa moyo wangu.
Mm.
Nikafanya maamuzi moyoni mwangu ya kuachana na dunia na kumfuata Yesu.
Mm. Amina.
Siku hiyo ndo niliokoka. Lakini baada ya kuokoka ninavuta bangi, bado sipishi wanawake.
Mm.
Niliwaza sana sasa nitafanyaje ili nishinde.
Mm.
Lakini ashukuriwe Mungu kwamba huwa anaweza kuwashindia watu.
Amen.
Na siku hiyo baada ya kuwa nimekutana na hiyo injili na nimeokoka, nilimuomba Mungu ombi moja.
Mm.
Nikamwambia Mungu, nimekubali. Naomba unisaidie kushinda dhambi.
Mhm.
Kwa hiyo nilifanya maombi hayo kwa muda nikiwa nafunga na kuomba na kumuomba Mungu anisaidie kushinda dhambi.
Mm.
Nilishangaa kiu ya bangi ikakata, nikawa sasa siwezi vuta bangi tena, naweza kufanya kazi zangu vizuri.
Mm. Ndio.
Nikashangaa nimekata habari ya umalaya, nimeacha.
Mm.
Nikawa nawaona wanawake kama dada zangu.
Sawa.
Kwa hiyo nikagundua kwamba Mungu akimtaka mtu na ukikubali, yeye ana uwezo wa kukusaidia.
Amina.
Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu.
Amen, amen.
Alinisaidia nikaacha bangi, kanisaidia nikaacha uzinzi, na nikakaa bila kufanya uzinzi, bila kunywa pombe na bila kuvuta bangi.
Mm. Mm.
Tangu hapo nikawa mwanafunzi wa Yesu mpaka leo.
Amina, amina.
Katika safari ya wokovu nimemwona Mungu akinitetea.
Mm. Amen.
katika mambo makubwa sana. Amenisaidia kushinda dhambi kama nilivyosema,
Mm. Ndio.
na kunisaidia kushinda na nikaendelea na maisha ya wokovu.
Ndio.
Lakini nakumbuka siku moja nikiwa tayari nimeshakuwa muamini mzuri na ninaweza sasa kufundisha wengine,
Ndio.
nilienda kwa mchungaji mmoja.
Mhm.
Yule mchungaji aliniambia maneno magumu sana
Sawa.
ambayo yalinifanya nikakumbuka matukio yote ambayo yamepita.
Mhm.
Aliniambia nikiwa bado mtoto mdogo, Mungu aliwahi kumtuma kuja nyumbani kwetu,
Mm.
wakanifanyia maombi kwamba Mungu amemwambia kuwa mimi ni mtumishi wake.
Mm. Mhm.
Alivyoniambia hayo maneno yalinifanya nikakumbuka matukio yaliyopita nyuma,
Sawa.
jinsi Mungu alivyoniepusha na mauti hizo, jinsi Mungu alivyonisaidia. Nikagundua kumbe kama Mungu amemkusudia mtu tangu tumboni, hawezi kumwacha.
Amina.
Hata kama atakuwa amerukaruka, amekataa, ameenda hivi, lakini bado Mungu amemtaka, atakuja tu asimame siku moja.
Amen.
Kwa hiyo niseme kwa wale wenzangu ambao wananisikiliza na wananitazama, ambao wanakutana na changamoto na anaona kwamba hawezi kushinda, niwatie moyo kwamba kwa huyu Mungu ambaye tunamtumikia hakuna jambo ambalo linamshinda.
Amina.
Mimi ambaye nilikuwa na tabia mbaya za uvutaji wa bangi, nilikuwa siwezi kufanya kazi mpaka nimevuta bangi, nilikuwa mzinzi, nisingeliweza kupisha mwanamke yoyote, na pepo la ngono nililokuwa nalo nisingeweza kumtongoza mwanamke anikatalie.
Mm. Mm.
Lakini bado huko kote Yesu amenisaidia na nimeshinda, na leo ni mtumishi, ninamtumikia Mungu.
Amen.
Kwa hiyo najua hata wewe unayenisikiliza na kunitazama, ukikubali huyu Mungu anaweza kukusaidia, maana kwake hakuna jambo linalomshinda.
Amen.
Nimekuwa katika huduma nikiwa mshirika kabla sijawa mchungaji.
Ndio.
Nimekuwa nafanya huduma, nimekutana na watu wenye shida mbalimbali na nimekuwa nawaombea na nimeona Mungu akiwafungua katika sehemu kubwa sana sana. Nakumbuka siku moja nikiwa kwenye huduma,
Mm.
nimewahi kukutana na watu kadhaa ambao shetani alikuwa amewaonea,
Sawa.
na kilichokuwa kimefanyika, walikuwa wamepoteza nguo zao, nguo zimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Nguo. Mm. Sawa.
Sasa siku hiyo nilikuwa nafundisha somo ambalo linahusu jinsi gani nguo zinahusika katika maisha ya mtu.
Mm.
Nilivyokuwa nafundisha hilo somo, niliwaombea watu ambao walikuja wamepoteza nguo zao.
Mm.
Niliyaona mambo ya ajabu sana. Nguo zao ambazo zilikuwa zimeibiwa na zimepotea kwa mazingira ya kutatanisha zilipatikana siku hiyo, zilikuwa zinarudishwa kwa mazingira ambayo hata wenye nguo wenyewe zilikuwa wanachanganyikiwa kwamba ni nini kimetokea, lakini Mungu anaweza kufanya mambo makubwa.
Mm. Mhm. Eh. Amina.
Mimi ambaye nilikuwa siwezi kushika pesa mkononi mwangu ikakaa, lakini baada ya kumkubali Yesu na kukubali kushiriki kazi zake, sasa ninaona Mungu akinisaidia nikishika pesa inakaa.
Amina.
Nimeona Mungu akinibariki. Sikuwa na mahali pa kuishi, lakini leo Mungu amenibariki, niko na mji wangu, niko na familia.
Mm.
Ninaona Mungu vile anavyonitetea na kunisaidia.
Amina.
Kwa hiyo niko hapa, ni mtumishi wa Mungu na ninaendelea kufanya kazi ya Mungu hapa.
Mm.
Na Mungu amenipa huduma ya maombezi.
Mhm.
Ninaombea watu wenye shida mbalimbali na Mungu anawafungua.
Mm.
Kwa hiyo unayenisikiliza, kama iko shida yoyote ambayo imekuwa changamoto kwako, bado tunaamini kwamba Mungu huwa anaweza kufanya na anaweza kuwafungua watu kwa viwango vikubwa. Ninajua muda usingelitosha kuyaeleza yote, lakini kwa leo hicho kipande ninadhani kinaweza kukusaidia na kuna kitu utakuwa umejifunza ndani yake.
Mm.
Katika huduma yangu nimefanya huduma sehemu mbalimbali, lakini nimeona matendo makuu Mungu akifanya.
Mm. Ndio. Amina.
Nimewahi kukutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na ujauzito, na kila anapoenda kupima hospitali anaambiwa mtoto haonekani,
Ndio.
na kwa mara lakini ni mjamzito.
Lakini ni mjamzito.
Lakini kwa mara ya kwanza nakutana naye ujauzito wake ulikuwa una miezi 8, lakini bado ndani ya hiyo miezi 8 akienda hospitali anaambiwa hakuna mtoto tumboni. Nilimuombea mwanamke huyo na nikamwambia nenda kapime, wakikwambia hakuna mtoto urudi tena. Huyo mwanamke alienda akapima akakuta mtoto yumo, na mwezi uliofuata akajifungua salama bila operesheni. Lakini nakumbuka nilikutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu na akawa hajapata mtoto. Lakini nilimuombea yule mwanamke na nikamtabiria, na sasa hivi ana watoto.
Amina.
Na ninao kanisani hapa, na mume wake ndo huyo mzee wangu wa kanisa ambaye ametoka hapa.
Ya, sawa.
Kwa hiyo Mungu akawasaidia, wako na watoto.
Ndio.
Lakini nimekutana na watu ambao kama nilivyosema nguo zao zilikuwa zimepotea na nikawaomba zikarudi. Kilichokuwa kimefanyika, shetani aliiba nguo na akatengeneza mazingira kwamba mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameibiwa nguo yake ya ndani,
Mm. Ndio.
wale wachawi walienda wakakaa wakasema kila atakapokuwa anazaa mtoto yule mtoto atakuwa anakufa.
Mhm.
Lakini nilipomuombea ile shida iliisha na leo ana watu.
Amina.
Lakini nimeombea dada mmoja ambaye amekaa kwa muda mrefu sana.
Mm.
Alikuja analia kwangu, ananiambia, mchungaji, nina muda mrefu takriban miaka 30 na kitu hajawahi pata mme.
Mm.
Anadai wachumba wanapokuja wanaishia tu kumchumbia, lakini hawamuoi.
Sawa.
Nikamuombea huyo dada
Mm.
na Mungu akampa mume sasa. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya mambo makubwa, hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Amen, amen.
Kwa hiyo nimeona Mungu akifanya hayo mambo makubwa, akiwafungua watu namna hiyo.
Mm.
Lakini nimewahi kukutana na dada mmoja ambaye alikuwa amechukuliwa na amefanywa marikia wa kuzimu.
Sawa.
Na kwa mara ya mwisho ananiambia majini yalikuwa yamemfuata na yanataka kwenda naye.
Mhm.
Lakini nilimuombea yule dada mpaka leo yupo duniani.
Amina.
Lakini nimewahi kutana na dada mmoja pia ambaye alikuwa amezaa na jini.
Mhm.
Yule dada wakati tunamuombea majini alisema amezaa naye, na wakati tunamuuliza akasema ni kweli mimi nimezaa na jini, tena sio kwa ndoto, live.
Mm.
Jini limekuja limeshare naye na amezaa naye watoto wawili
Mhm.
na amemilikiwa, ni mke wa jini.
Sawa.
Lakini tulimuombea yule dada na Mungu akamsaidia akakaa vizuri, na mahusiano yake na lile jini yakawa yamekomea hapo.
Mm. Amina.
Lakini nakumbuka nikiwa mchungaji hapa hapa nimewahi letewa mtoto mmoja hapa, mama yake akiwa analia sana.
Sawa.
Anasema mume wake amemtoa ndagu mtoto, na ilikuwa anaondoka kabisa.
Mhm.
Lakini nilimuombea na ile kafara ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa yule mtoto ikaahirishwa.
Mm.
Mpaka sasa yule mtoto yupo hai na anaishi.
Amina.
Kwa hiyo ni mengi, nisingeliyasema yote yakaisha, lakini kwa hayo utajifunza kitu.
Mm. Mm. Amina, amina. Kwa hiyo sasa mtumishi, kwa sababu sisi tumefika hapa, mara nyingi labda tungependa kujua au kuuliza kama kuna changamoto yoyote, na mimi nikiona naona changamoto kwenye kanisa.
Naam. Ndio. Yes.
Sasa wako watu ambao pia wanampenda Mungu, ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Kila mmoja na wito wake.
Sawa.
Mwingine yupo kwenye wito wa utoaji kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, mwingine kama wewe, mwingine kama mimi hivi na rekodi, tunakutanisha mtumishi na watu.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo labda tungependa kujua kanisa lina changamoto gani hapa na mahitaji yake ni nini na nini.
Kiukweli nashukuru Mungu. Ninakumbuka wakati Mungu ananiita kwenye huduma, ilikuwa mwaka 2002, 2020 mwezi wa 11 ndipo nimefika Mwanza hapa kwa ajili ya kuanza huduma.
2020.
20, yes.
Sawa.
Mwezi wa 11. Lakini nilifikia sehemu moja hapo mbele ambapo yule bwana alinikabidhi kanisa kwamba hawezi kulichunga tena, akawa anahitaji mtu alisimamie.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nimefika pale nikawa nimekabidhia jengo na Mungu akawa amenisaidia, nikawa nimenunua viti, nikawa nimenunua na spika moja, nikaanza huduma pale na wale watu waliokuwepo.
Mm. Sawa. Mm.
Huduma ikawa imeenda vizuri na watu wakawa wameongezeka pale kanisani.
Ndio.
Lakini siku moja tu alikuja huyo bwana, baada ya kusikia watu wameongezeka, akaja akanifukuza.
Mm.
Ilikuwa ni siku ya Jumatano, niko madhabahuni nimesimama, lakini akaniambia huruhusiwi tena kuwepo hapa, na wewe sio mchungaji mahali hapa.
Mm. Mhm. Ndio.
Basi sikufanya vita na yeye, niliondoka nikawa nimeacha kwa sababu eneo lilikuwa ni la kwake.
Mm.
Lakini wakati naenda nyumbani nilipigiwa simu na washirika baadhi.
Sawa.
Wakaniambia, mchungaji, sisi hatuko tayari kuendelea kuwa na huyu mchungaji, tunaomba urudi, tuko tayari kufanya kazi na wewe mahali popote, hata kama ni kwenye miti.
Mm.
Kwa kauli zao nilirudi na nikawa nimeendelea na huduma. Tulianza huduma siku hiyo
Mm.
kwenye mji wa mtu.
Sawa.
Tulifanyia nje ibada.
Mhm.
Lakini baadaye tukawa tunatafuta eneo la kuabudia, ndo tukafika eneo hili unaloliona hapa.
Ah, sawa.
Tukafika hapa, tulianza hatukuwa hata na bati wala mti, ila tulikuwa na kavero tu ambayo tulifunga kutengeneza tu kimvuli na tukaendelea kuabudia nje kama hivyo.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini tunashukuru Mungu mpaka hapa tulipofika
Mm.
ametusaidia.
Ndio.
Tumepata hii eneo sasa, tumeshanunua kama unavyoliona, tumeshalinunua hili eneo tayari ni mali ya kanisa.
Ameshalinunua? Sawa. Sawa.
Lakini tumepiga hema hili kama unavyoliona,
Mm.
lilikuwa liko vizuri, lakini kwa kuwa limekaa sasa kwa muda likawa limepata hii trafu.
Mm. Ah, sawa.
Lakini pia maeneo ya Mwanza kama unavyoona hapa ni mlimani.
Ndio.
Hilo jiwe lilikuwa ni kubwa sana, lakini tumefaulu kulipiga baruti na tayari tuko kwenye harakati za kuendelea kulipiga polepole.
Sawa.
Ila changamoto sasa ni pesa, kwamba tupate pesa angalau tuweze kuiweka nyumba ya Mungu katika hali nzuri.
Mhm. Sawa. Amina, amina.
Kwa changamoto tulionayo hapa ni kwamba tunapungukiwa pesa. Mungu ameshatusaidia tumepata eneo.
Ndio.
Kwa hiyo tunatamani kama tukipata wafadhili tunaweza kumjengea Mungu nyumba, tukapata mahali pazuri pa kumwabudia Mungu.
Amina, amina.
Yes.
Na labda kwenye fedha labda kiasi gani au kwenye nini na nini? Maana nimeuliza hivyo kwa sababu kuna watu wengine, mtu mwingine anaweza asipate nafasi ya kupiga simu, lakini kwa sababu tunaweka namba yako pale, mwingine anaweza kaamua atume sadaka yake moja kwa moja kwenye simu.
Yes. Yes.
Kwa labda kiujumla labda ni kiasi gani, japo mimi naona ujenzi bado kabisa.
Ni kweli ujenzi bado kabisa na unahitaji pesa nyingi. Kwa sababu kama unavyoona mazingira ya mlimani mpaka tusawazishe vizuri tupate eneo. Kwa hiyo kwa makisio yetu ya haraka haraka ya mwanzo kabisa, kama tungelipata labda kama milioni 30 ingeliweza kutusogeza mahali fulani.
Mm.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo ndivyo tulivyo. Lakini pia kama mtu Mungu anaweza akamgusa, ile spika yenyewe nilikuwa nayo, ulitokea wizi ikawa imeibiwa. Kwa hiyo tunapiga makofi sasa hivi, hatuna vyombo. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kumgusa mtu akatupatia hata spika, litakuwa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amina, amina.
Amen.
Mawasiliano yako?
Mawasiliano yangu ni 0712 34 83 23. Hiyo ni namba yangu ya Tigo ambayo pia iko WhatsApp, lakini ninayo ya Voda ambayo ni 0764 92 87 53.
Amen. Ya Voda pia iko WhatsApp?
Hapana, ya Tigo ndo iko WhatsApp.
Kwa nini ya Tigo? Sawa. Lakini ya Voda inapokea M-Pesa?
Yes. Inapokea, yes.
Sawa.
Yeah.